Mstari wa 8. Na Stefano akijaa neema na uwezo alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Soma tena hiyo.
Stefano akijaa neema na uwezo, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Mwenye ishara sio Mungu tu, akiwekeza vitu ndani yako wewe unaanza kufanya. Tusirizike na viwango vilivyokufa. Ndio unashangaa watu mnalogwa na kanisani unasema una miaka umeokoka, umeongoka. Iko nguvu inayofanya wanaofuatia nafsi yako warudi nyuma bila kuambiwa. Kwani Israeli kuwatega visogo adui ni mwiko, kwa sababu aliye mdogo uwezo wake unalingana na ngapi? Sema elfu. Yaani aliye mdogo uwezo wake unalingana na nini? Elfu. Sema iko nguvu, hakuna mlima unaweza ukasimama. Kujificha mpaka umalize maombi. Waliokuwa ukianza kuomba wanakuja kuzuia, kwa sababu kuna watu ukianza kuomba tu linatuma jeshi, mzuieni huko. Unashangaa badala ya kuendelea unashuka, kwa sababu unazuiliwa. Sasa iko nguvu mpaka unaamua tu sasa, hapa acha nikae. Hata ukikaa bado inaendelea huku, yani huku ndani unasikia kuna kitu kinaendelea. Ikija juu yako utaelewa ninachozungumza. Sasa hivi huwezi kuelewa. Iko nguvu inakuja mpaka pengine upate mtu wa kukuwekea mkono kuzimisha kidogo. Maombi ya kistaarabu unaomba tu kwa sababu ukiwa peke yako. Hii nguvu ikija unakuwa wa ajabu.